I can tell you because nimekaa na president personally.
Hii nchi hatuwezi endelea namna hii.
William Ruto have two options, and one of them is resigning.
Lazima tuchague kama tutarekebisha nchi yetu isiharibike zaidi ya mahali imefika,
because he is not anybody's appointee.
Ama tutakaa na wewe na hiyo mambo yako.
Number two, it is a prerogative of the president to reshuffle cabinet.
Nataka nikwambie mapema, tutakaa upande wa wananchi na upande wa nchi yetu, tukuache wewe.
He can do it anytime. We don't have that power. He has a power.
So we know whom we are voting for.
If you want to bring Raila Odinga as chief minister,
we are voting for Raila Odinga.
Let him just go ahead instead of all the shenanigans.
He cannot confuse us by trying to put some cherry in the cake.
Finally,
to confuse the people of Kenya. We are very clear in our mind.
Tuko tayari kwa uchaguzi. Yeah. Tuko tayari serikali ivunjwe.
Yes. Msikie na mnisikie vizuri sana. Rigathi Gachagua sio deputy president.
Tuko tayari kwenda kwa debe. Yes. We enjoy 80% of the support of Kenyans.
Yes. Let Rigathi Gachagua go.
Wakimwaga ugali tunamwaga kitoweo.
Mimi nauliza sasa, nyinyi vijana, William Ruto amechaguliwa juzi, mwaka moja. He has 9 years to go. You are talking about succeeding him.
He is not a leader. He was elected to become the leader of Kenya.
Mnataka kurithi mzee, mnataka kugawa mzee akiwa hai? Surely you people, you young people, what is the problem? President has just been elected. Si ni mwaka moja?
Na mnakosea Wakenya heshima.
Ati watu naanza kusema ati ni mimi, ati huyu ndio atasucceed yeye 2032. Kwanza, it is disrespectful to the president. Hiyo ni kukosa heshima kwa kiongozi. Sasa kiongozi amechaguliwa tu just last year. Ako hapa ndio ana settle down kupanga panga kazi, wewe unaanza kusema ati mimi in 9 years nitarithi. Nani anakuambia utakuwa uhai?
Wewe enda fanya mambo yako ya kuunganisha Mount Kenya, mambo ya aspirants nini? Wachaneni.
How do you know? 9 years is a very long time. Number two, it is also being very insensitive to the people of Kenya.
Hawa Gen Z hawa watoto wangu hawa.
The people of Kenya today do not want to hear about positions and elections. Wanataka kusikia barabara itatengenezwa siku gani? Stima itaunganishwa lini? Si ndio? Tutapata maji lini? That is the conversation.
Wanakula lunch alafu wanaenda maandamano. Kwanza kuna msichana wangu mmoja, kuna msichana wangu hapa aliniambia, "Daddy, hii Gen Z ilikuwa sisi tulikuwa tunafanya mambo yetu mzuri, lakini hawa watu wamebadilisha hii kitu, wamekuja kutuingilia."
I want to ask our leaders, please, especially in Kenya Kwanza, please, let's focus. Tumsaidie president succeed. And if you have ambition and you want to succeed him, which is okay, and it is fair, and there's no problem, si mungoje kwanza achaguliwe tena 2027, then akishachaguliwa muanze kupanga vile mnaweza rithi yeye.
Lakini hata hivyo nimetuma shilingi 10,000. Nikamuuliza, "Unatuma 10,000 ya nini?" Ati ya wale waliumia na wale walikufa. Can you imagine, even my own daughter alituma pesa? So ndio unajua Gen Z naye wako na maneno na kisirani mingi sana.
But for now, surely, it's being very rude to the people of Kenya. It's being very insensitive to the people of Kenya to talk about succession.
Na hiyo watu wote tulikuwa tunajaribu kutolewa ni kwa sababu tu ya siasa ya ujinga. I can tell you because nimekaa na president personally.